Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi pamoja na afya. Tumeweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya kwenu. Mmetenga muda, mmekuja hapa. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa DC, sisi hatuendi kufanya vikao, tunaenda tu kwa ajili ya masuala ya kitaalamu, lakini mmekuja. Kwa hiyo niwashukuru kwa kutenga muda wenu na kuja kuonana nasi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Tutapita tu kwa ajili ya kuangalia ile quality na workmanship na vitu kama hivyo, lakini niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa usimamizi wa karibu. Nimepokea taarifa hii ambayo ni nzuri, inaonyesha maendeleo, inaonyesha matumizi ya fedha. Nitoe tu ufafanuzi kwenye baadhi ya maeneo kwa ufupi. Ni kweli pesa iliyokuja hapa sio milioni 400, milioni 342, ni zaidi ya hiyo. Na ni kweli kuna vifaa ambavyo wizara inanunua moja kwa moja, na kulikuwa na mjadala mrefu kidogo kwa upande wa vifaa hivi, namna gani tunaweza tukapunguza gharama, na lengo lilikuwa la kununua moja kwa moja. Wizara tulikuwa tumefanya kitu kinaitwa back purchase. Wataalamu walitushauri pale wizarani kwamba tufanye back purchase. Back purchase hii itatusaidia kupunguza gharama, lakini vile vile tulikuwa tumepata exemption. Sasa unapopata exemption ya zile kodi na vitu vingine, unapofanya kwa pamoja inakuwa ni rahisi kuliko kila wilaya ingekuja kuomba exemption yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya material na tulichukua zile material za viwandani ambayo ndio hiyo simenti, nondo, nadhani kulikuwa na meshi, waya mesh, mabati, mbao, yani vile vitu ambavyo vinapatikanika viwandani tulisema hivi tununue kwa pamoja kwa sababu vyote tuliombea exemption. Ndugu zangu, mradi huu ni wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia. Yeye ndiye ambaye aliasisi kwa maono yake kuhakikisha kwamba tunapata vyuo vya ufundi stadi katika kila wilaya nchini. Kwa hiyo wilaya zote ziko 139. Hapo mwanzoni ni wilaya kama 70 na kitu tu ndo zilikuwa na vyuo vya VETA. Wilaya 64 zilikuwa hazina vyuo vya VETA. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye akasema hapana, ili kuwasogezea huduma wananchi karibu, ni lazima kila wilaya iwe na chuo cha VETA. Na hivi sasa tunavyozungumza alitoa hizo fedha bilioni 100 katika mwaka wa fedha 22 23 na 23 24, kwa maana ya hiyo bilioni 100. Lakini mpaka hivi sasa fedha ambayo tayari tumeshapokea Mheshimiwa DC na kuiwasilisha kwenye site zetu hizo 64 ni jumla ya kama bilioni 49. Bilioni 51 ilikuwa bado hatujaipokea. Ahadi ya kutoka kwa wenzetu wa hazina pamoja na Wizara ya Fedha kwamba ndani ya kipindi cha miezi hii mitatu kwa maana ya Julai, Agosti na huu mwezi Septemba watatoa hizo milioni 51 zilizobaki ili kazi hapa iweze kuendelea. Kwa hiyo niwaondoe hofu. Kwanza pesa yenu ipo kwa ajili ya maendelezo ya ujenzi huu, na tunataraji kabla mwezi huu wa 9 haujaisha tuweze kuzipokea hizo fedha hizi tuweze kuzileta hapa kwa ajili ya maendeleo ya ujenzi kwenye eneo letu hili. Kwa hiyo tumepokea hizi changamoto za back purchase, lakini vile vile za kudeliver hizi materials. Mara nyingi sana tunashauri mtu asisaini kitu chochote ambacho hajapokea. Tunampa taarifa kwamba bwana tunaleta nondo zitakuwa ni tani labda 30, delivery ni fulani, na yeye atakuja na delivery note. Hutakiwi kusaini kitu chochote ambacho hujafanya nini? Hujakipokea. Ndio utaratibu unavyokuwa, na cement hivyo hivyo na vitu vingine hivyo hivyo. Lakini vile vile kwenye eneo hili la ujenzi tuna materials ambazo hazipatikaniki huku. Mfano makarakana yetu tutatumia mfumo wa LGS, tunaita light gauge steel. Kwa hiyo hakutakuwa na nguzo za zege, kutakuwa hakuna zile truss, kwa maana zile mnaita kwa Kiswahili kenchi, hazitakuwa za mbao, Zitakuwa ni za chuma ambazo hizo tunaita light gauge steel. Hizo ni lazima tu procure kiwandani kwa sababu wenyewe wanasema ni supply and fix. Tunanunua, analeta na anakuja kufunga yeye mwenyewe, na zinakuwa na warranty pamoja na guarantee. Kwa hiyo hili tumelichukua kwenye miradi yetu mingine. Tumepata funzo kwamba kunakuwa na changamoto nyingi sana kwa upande wa haswa haswa kwenye delivery ya hizi material, Mheshimiwa DC, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Na ili utaliona kwamba baada ya kuona kwamba kuna wilaya hizo 64 ambazo hazina vyuo vya VETA, lakini baadaye tulivyokaa na Mheshimiwa Rais tukaja tukagundua kwamba mfano wilaya ya Bunda ina majimbo mawili, Ina majimbo matatu, na majimbo matatu.
Matatu.
Sawa, kwa hiyo kutakuwa na Bunda mjini, Mwibara na Bunda. Bahati nzuri chuo cha VETA kimejengwa Mwibara. Kwa hiyo utakuta Bunda mjini
Na jimbo la Bunda
Bunda vijijini.
na jimbo la Bunda hawana chuo cha VETA, lakini wilaya ni moja, maana na DC huyu mmoja. Mheshimiwa Rais baada ya kuona hivyo akasema hapana, bado ile huduma itakuwa haijasogea karibu, kwa sababu inawezekana kutoka Mwibara kwenda Bunda ni mbali, kutoka Mwibara kwenda Bunda mjini ni kilomita 40 na kitu. Kwa hiyo bado hujamsaidia mtoto wa Kitanzania yule ambaye anahitaji elimu ya ufundi. Mheshimiwa Rais ametenga tena shule 100. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Shule 100 za ufundi katika majimbo ambayo hayana nini? Hayana vyuo vya VETA. Na ujenzi umeshaanza, na bahati nzuri Mheshimiwa DC, pesa hizi tunazileta moja kwa moja. Hizi.